Watatu, wanne dereva. Naona kama
Na waandishi na mwandishi na mpiga picha wake makamu.
Wanne waliotoka kwenye hii gari wanne. Wanne.
Mtu mmoja amefariki dunia na wengine kujeruhiwa mara baada ya msafara wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kupata ajali mkoa wa Kusini Unguja. Baada ya ajali hiyo, mwili wa marehemu na wajeruhiwa walifikishwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ambapo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wengine mbalimbali walifika hospitalini hapo kwa ajili ya kuangalia hali ya majeruhi na kutoa pole kwa wafiwa.
Naitwa Dr. Amur Salman Mohamed, ni mkuu wa kitengo cha tiba za dharura Mnazi Mmoja. Kiufupi tulipokea majeruhi wa ajali 8. Kati ya hao 8 wawili ndio waliumia sana, na kati ya hao wawili mmoja bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo mmoja ambaye ameumia sana tumemlaza.
Nani nani? Jina lake?
Anaitwa Hassan Isa ambaye yupo wodi ya wagonjwa wa mifupa kwa ajili ya matibabu zaidi, na wengine waliobaki wanne kati ya hao tumewalaza pia kwa ajili ya uangalizi wa madaktari, na wagonjwa wawili tumewaruhusu kwenda nyumbani baada ya kupata matibabu.
Na wameumia sehemu gani zaidi hasa ambao uko majeruhi au
Huyo ambaye ameumia sana ameumia kwenye mfupa wa paja, upande wa kushoto amevunjika ule mfupa. Pia ameumia kwenye vifupa vya uti wa mgongo, kifupa cha tunaita lamba 1 nacho kimevunjika, lakini kipo vizuri, yani hakijawa displaced, kipo stable, ambapo hajapata shida yoyote mpaka sasa hivi kwamba hawezi kuinua mguu au kuinua mkono. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo ilikuwepo kwake yeye ni ule mfupa wa paja ambao tunatarajia hata baada ya muda mfupi anafanyiwa operation na kuweka hali yake sawa.
na wengine hali zao kwa ujumla na dawa?
Wengine waliobaki ukitoa huyu, hali zao zinaendelea vizuri, walishapata matibabu kwa jumla ambao wanastahili kupata. Hakuna dawa ambayo imekosekana katika matibabu yao pale emergency. Yote tumewapatia katika usahihi kabisa na tunawalaza kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Na wale ambao tunawaruhusu nao tumewapatia tiba stahiki na tunawaruhusu nyumbani na tutaendelea kuwafuatilia clinic.
Ni jinsi gani au majeruhi? Jinsi gani? Yani ya wa kike, wa kiume, jinsi.
Majeruhi wote wa kiume, walikuwa wa kiume. Sikumbuki kama kuna majeruhi wa kike, wote ni wa kiume. Na kati ya hao wengi ni chini ya miaka 40, wachache ndio walikuwa kama wawili hivi ndio walikuwa na miaka 50 kwenda juu.